Bwana Yesu Kristo apewe sifa. Ninakusalimu katika jina la Yesu Kristo aliye Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Nikukaribishe tena katika kipindi kinachosema malezi ni huduma katika somo la leo, na hii ni mwendelezo wa masomo ambayo tulianza kwa kipindi kilichopita. Kwa nikukaribishe uweze kutega masikio na muda wako, utenge muda wako kusikiliza, tujifunze pamoja ili tuweze kujifunza ni namna gani tunapaswa kuenenda katika kulea na kukuza na kuwasaidia watoto wetu ambao Mungu ametupa kama zawadi. Tukijua tutabarikiwa na tutakuwa na furaha na kuwa na amani, maana Mungu ametamani tuwe na amani na upendo, lakini pia tufikie lile kusudi la wito ambao tumeitiwa katika malezi, katika makuzi na kuwasaidia watoto wetu na vizazi vinavyofuata baadaye. Somo la leo linaongozwa na kitabu cha Yoeli 1 mstari wa 3, inasema waarifuni watoto wenu na watoto wenu wakapata kuwaarifu na watu wengine na kizazi kingine, ili kwamba nini waarifu. Na kwa nini waarifu? Ni kwa sababu kile walichojifunza kwetu ndicho watakachoenda kuishi kwayo, kutembea kwayo, ili kwamba tutaweza kuona ule urithi wa Bwana katika uzao wa matumbo yetu ikikamilishwa kwa sisi kuwafundisha watoto wetu kweli ya Kristo, neno la Mungu, ahadi zake, ukuu wake, uaminifu wake, utakatifu wake, na tukuweza kutembea katika lile kusudi ambalo Mungu amesema. Kwa sababu anasema katika hizo siku Mungu anatamani sisi kama wazazi tusimame. Naomba nikusomee ile Yoeli 1 mstari wa 3, anasema waarifuni watoto wenu, waarifuni watoto wenu habari yake, watoto wenu wakawaambie watoto wao, na watoto wao wakaambie kizazi kingine. Nani anasema hapo? Hapo ni neno la Mungu lilipomjia Yoeli, akasema na kuambia wazee. Anasema ukisoma kuanzia mstari wa kwanza, anasema neno la Bwana lilimjia Yoeli mwana wa Pethueli, sikieni haya enyi wazee, sikieni enyi wenyeji wote wa nchi. Je, mambo hayo hayakuwepo katika siku zenu au katika siku za baba zenu? Kwa hiyo anawakumbusha, anawaambia basi kwa sababu mlishafundishwa amri za Mungu, mlishafundishwa sheria zake, anasema basi kwa kuwa na nyie mlishaambiwa, mkanenende sasa katika kuambia wa vizazi na vizazi, na kizazi kitoke kizazi kingine kwenda kuambia kizazi kingine. Kwa nini? Mungu alitaka waendeleze ushirika ambao Mungu alianzisha kwa kizazi hadi kizazi, uzao hadi uzao, ili kwamba Mungu apate kulitimiza agano aliloahidia Ibrahimu na uzao wake, kwamba watairithi baraka zile ambazo Mungu alimwahidi Ibrahimu. Na baada ya Ibrahimu kulikuwa na baraka mahususi ambazo Mungu amekusudia katika kubariki familia. Kwa hiyo ndugu zangu na watumishi wa Mungu na watazamaji, leo tunaangalia ni kizazi gani kitainuka baada yetu. Ni namna gani kizazi kinachomcha Mungu kitaweza kuinuka kama sisi tulioitwa kwa kusudi na tuliokolewa kwa neema ya Yesu Kristo hatutaweza kuandaa watoto katika kusudi, hatutaweza kuwalea katika msingi na katika taratibu ambayo Mungu amesema. Kwa hiyo tuna jukumu la kuandaa, na ndio maana katika Yoeli anasema, je, neno la Mungu lilivyomjia Yoeli akawauliza kwanza wazee, kwa sababu Mungu alishasema atafanya ahadi kwa wale wanaotembea katika zile ahadi. Maana yake kwamba Mungu ameahidi baraka kwa wale ambao wanamfuata na wanaozishika sheria za Mungu. Na ndio maana anasema katika Mithali, ukisoma nafikiri Mithali 8 kumi na ngapi, 17, anasema nawapenda wale wanipendao na wanitafutao kwa bidii na wataniona. Lakini ukiendelea kuna ahadi zimetajwa huko. Kuna habari ya baraka, kuna habari ya uzima, kuna habari ya mafanikio, habari ya mafanikio iliyotajwa. Kwa nini? Anasema Mungu anatamani ushirika na anataka tudumishe huu ushirika, tudumishe mawasiliano hayo kupitia ushirika wa kila siku. Tunasema daily discipleship, daily fellowship, daily stewardship, daily worship. Tujifunze kumwabudu Mungu kila siku. Tujifunze kuwafundisha watoto wetu umuhimu wa kumwabudu Mungu, wa kuweza kujitoa mbele za Mungu kila siku. Waanze na Mungu. Anza kila siku na Mungu. Na ndio maana katika Methali akasema, Methali 3, mkabidhi Bwana njia zako. Naomba nirejee kitabu cha Methali 3. Methali 3 mstari unaanza 1 hadi 5, anasema mwanangu, usisahau sheria yangu, bali moyo wako uzishike amri zangu, maana zitakuongezea wingi wa siku Na miaka ya uzima na amani. Na rehema na kweli zisifarakane nawe, zifunge shingoni mwako, ziandike juu ya kibao cha moyo wako. Ndivyo utakapopata kibali na akili nzuri mbele za Mungu na mbele za wanadamu. Umtumaini Bwana kwa moyo wako, wala usitegemea akili zako mwenyewe. Katika njia zako zote mkiri yeye, na atanyosha mapito yako. Usiwe mwenye hekima machoni pako, mche Bwana ukajiepushe na uovu. Itakuwa afya mwilini mwako na mafuta mifupani mwako. Mheshimu Bwana kwa mali yako na kwa malimbuko ya mazao yako, ndipo ghala zako zitakapojazwa kwa wingi na mashinikizo yako yatafurika kwa divai mpya. Mwanangu, usidharau kuadhibiwa na Bwana, wala usione taabu kurudiwa naye, kwa kuwa Bwana ampendaye humrudi, na kwa vile samani, kwa kuwa Bwana ampendaye humrudi kama vile baba mwanaye ampendaye. Kwa hiyo unaona hapo kuna faida kama watu wa Mungu tukitembea katika lile kusudi la Mungu, tukizishika sheria zake. Kinachozaliwa ni kwamba Mungu anajitwalia utukufu. Maana Mungu tunapojenga ule uhusiano wa kila siku, nilikuwa kwenye ile point inayosema daily fellowship, tutengeneze ushirika na Mungu kila siku, tutangulize, tuwe na moyo wa ibada manyumbani mwetu, ndani ya mioyo yetu, tutafakari sheria za Bwana, tutafakari uwezo wa Mungu, tutafakari ukuu wake na jinsi tutakavyojenga hiyo tabia. Kwa sababu ya somo lililopita tuliangalia tabia za kiungu ambazo zimeachiliwa ndani yetu, ili na sisi tuweze kuishi katika hizo tabia za kiungu. Mungu anahitaji fellowship. Mungu anataka fellowship, au anahitaji ushirika wetu. Tunapomwabudu Mungu, tunapomwadhimisha, tunapompa heshima na utukufu, kwa sababu yeye ni baba yetu, naye anapokea sifa, naye anatubariki. Kwa hiyo yani kuna faida. Kwa hiyo ndio maana katika Mithali ametukumbusha, anasema mkabidhi Bwana njia zako, mkabidhi kila kitu. Kwa nini? Ndani ya kumkabidhi Bwana ndipo utaona baraka, ndipo utaona ulinzi, ndipo utaona nguvu, ndipo utaona utukufu wa Mungu utakaokuwa juu yako na utakao kusaidia kutenda mambo makuu kuliko yale ambayo unaweza kuyaona. Moja ya baraka ambazo Mungu ameahidi, ameahidi ulinzi. Moja ya baraka ambazo Mungu ameahidi, ameahidi baraka na afya njema. Ndio maana katika hiyo sura, ndio maana anasema itakuwa afya mifupani mwako. Utapata uheri, utapata baraka. Kwa hiyo ndani ya sheria za Mungu zimebeba ahadi kuu, zimebeba baraka, zimebeba ulinzi, zimebeba utukufu wa ajabu sana. Na ndio maana katika ile Mithali 8 mstari wa 17 nataka nikusomee pale, anasema nawapenda wale wanipendao na wale wanitafutao kwa bidii wataniona. Utajiri na heshima ziko kwangu, na utajiri udumuo na haki pia. Matunda yangu hupita dhahabu, na dhahabu safi, na faida yangu hupita fedha iliyoteule. Mungu anaendelea anasema kwa wale ambao wanampenda, kwa wale wanaomtafuta, kwa wale ambao wanawarithisha watoto wao kumjua Mungu, kuzishika sheria za Mungu, anasema natembea katikati ya haki, katikati ya mapito na hukumu, niwarithishe mali wale wanipendao, tena nipate kujaza hazina zao. Amen. Kwa hiyo nini tunaona? Tumesikia Mungu anashughulika na mahitaji yetu. Mungu anashughulika na hatima yetu na hatima ya watoto wetu. Na ndio maana anasema watoto ni baraka. Kama ni baraka, Mungu anajua kwamba kupitia watoto wetu Mungu ataenda kujifunua, ataenda kufunua utukufu ambao Mungu ameachilia juu ya maisha yetu na juu ya watoto wetu. Nasi tutakuwa baraka na watoto wetu watabarikiwa baada yetu, lakini pia vizazi vyao. Ndio maana anasema waarifuni watoto na watoto wao wakapate kuarifu kwa habari ya Mungu. Kwa nini? Katika kumcha Mungu ndiko tunapata uzima wa milele. Katika kumcha Mungu na kudumisha ushirika ndipo tunapata ahadi zilizoamriwa kuanzia Agano la Kale, kwa maana kuanzia kitabu cha Mwanzo ukisoma Ibrahim, ahadi za Ibrahim, Mungu alimwahidia kama atakavyoenenda mbele za Mungu kwa uaminifu, ndivyo Mungu atatimiza baraka, ndipo Mungu ataachilia baraka. Anasema kwako wewe na vizazi baada yako, maana yake vizazi vitakavyofuata baada yake, ambao ni ule uzao wake. Kwa hiyo Mungu anaahidi baraka, Mungu anaahidi kanuni ambazo zitakazotusaidia katika kutembea katika yale ambayo Mungu anataka sisi tuishi. Kwa hiyo watumishi wa Mungu, ukisoma katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati 11, anaendelea kusisitiza, nanyi leo jueni ya kwamba Anasema kitabu kile cha Kumbukumbu la Torati 11 mstari, nasoma kuanzia mstari wa 19. Wacha nitasoma kuanzia mstari wa 18. Anasema, kwa hiyo yawekeni maneno yangu moyoni mwenu na rohoni mwenu, yafungeni yawe dalili mikononi mwenu, nayo yatakuwa kama utepe katikati ya macho yenu. Nayo wafunzeni vijana kwa kuyazungumza uketipo nyumbani kwa nyumba yako, katika nyumba yako, na utembeapo njiani, ulalapo na uondokapo. Tena yaandike juu ya miimo ya nyumba yako na juu ya malango yako, ili siku zenu zifanywe nyingi na za vijana wenu, na juu ya nchi Bwana aliyowapia baba zenu kuwa atawapa, kama zilivyo siku za mbingu juu ya nchi. Kwa kuwa kwamba mtayashika kwa bidii maagizo hayo yote niwaagizayo kuyafanya, kumpenda Bwana Mungu wenu na kutembea katika njia zake zote na kushikamana naye, ndipo atakapowafukuza mataifa yote mbele yenu, nanyi mtamiliki mataifa makubwa yenye nguvu kupita kwa nanyi mtamiliki mataifa makubwa yenye nguvu kuwapita ninyi. Kwa hiyo tunaona ahadi za Mungu anavyoendelea kusema umuhimu wa kuwafundisha watoto wetu, umuhimu wa kuwafundisha, umuhimu wa kusudi la kuwa na ushirika binafsi na Mungu. Tenga muda na Mungu, wafundishe kutenga muda wao na Mungu, wawe na fellowship na Mungu, wasome neno, walitafakari neno, waliishi neno, alafu wafundishe nidhamu ya kimungu, jinsi Mungu alivyo mtakatifu, alivyo na wa haki, anayependa haki, anasema anatembea katikati ya haki na hukumu, ili kwamba Mungu anapopita katika haki yake akutane, akiachilia rehema zako, rehema zake zikukute. Maana anapopita katika haki akikuta hujatenda yaliyo haki, na maana yake hukumu ya Mungu itakupitia. Lakini ashukuriwe Mungu, anasema yeye ni mwingi wa rehema, yeye ni mwingi wa fadhili. Kwa hiyo atatuhurumia, lakini na sisi tutakavyofanya yetu kwa bidii, ndipo na atadhihirisha fadhili zake. Maana anasema fadhili za Bwana ni mpya kila siku. Maana yake atatupa nguvu, atatupa neema, atatupa uwezo wa kuweza kufanya yote kwa wakati na kwa majira yaliyoamriwa, kwa faida ya kwamba kujenga taifa lenye kumpenda Mungu, kujenga nchi, familia zinazomcha Mungu, zenye hofu ya Mungu, zenye kumpenda Mungu na zenye kudumisha ushirika na uaminifu mbele za Mungu, na ndipo Mungu atatimiza yaliyo yake kwa faida ya vizazi na kwa faida ya taifa letu. Mungu awabariki na tukutane tena katika somo linalofuata. Tuko katika mfululizo leo, tunasema malezi ni huduma katika kujua kusudi la Mungu katika malezi. Kusudi la Mungu katika malezi ni somo, ni mwendelezo wa somo lililoanza wiki hii, ambaye hii ni mwendelezo katika sehemu ya pili. Mungu wa mbinguni akubariki, na usisahau kushare, usisahau kulike, na usisahau pia kuwakumbusha wengine ambao wanapenda kufuatilia somo hili, ili kwamba wote tuweze kujifunza kwa pamoja, kwa sababu ni baraka tunapojifunza. Maana Biblia inasema katika Mithali 12 mstari wa kwanza kwa habari ya kupenda mafundisho, ili kwamba tupate hekima, tupate akili, lakini pia tujue nyakati na majira tulizo nazo. Maana ndani ya neno la Mungu kuna majira. Anasema kila apendaye mafundisho hupenda maarifa, bali yeye achukiaye kulaumiwa ni kama mnyama. Mtu mwema atapata mpendeleo kwa Bwana, bali mtu wa hila atahukumiwa naye. Kwa hiyo somo liko hapo katika kwamba kila apendaye mafundisho hupenda maarifa. Kwa tupende maarifa, tupende kujua kwamba Mungu anatuwazia nini, kwa sababu ametupa dira ya kuwafundisha watoto wetu. Katika ile Methali 22 mstari wa 6 anasema, mlee mtoto katika njia ipasayo, naye hataiacha hata atakapokuwa mzee. Ni njia gani hiyo? Hatuwezi kuwa na njia zetu. Kuna njia ambayo ni neno la Mungu. Kuna njia ambayo ni neno la Mungu lenye uzima, lenye tena lidumulo milele, lakini lenye kubadilisha, lenye kuweza kutoa vilivyo dhaifu na kuweka vitu vilivyo imara, kwa sababu sisi ni wanadamu, hatuwezi kuishi peke yetu bila Mungu. Kwa hiyo tufunge nia zetu kumwelekea Mungu, tumtafute Mungu, tuambatane naye na tushikamane naye. Tukifanya hivi tutabarikiwa sisi, afya zetu, maisha yetu ya kimwili, ya kiroho, familia zetu zitabarikiwa, watoto wetu watabarikiwa na nchi yetu itabarikiwa tukimgeukia Mungu. Maana anasema katika ile kitabu cha Malaki, anasema Malaki 4, anasema ataamsha roho ya Eliya. Naomba nikusomee hiyo kitabu cha Malaki, kwa sababu tuko kama familia, sisi kama Family Discipleship Ministry tuko kukumbusha wajibu wetu, wajibu wako kama Baba, kama mama, kama walezi, ili kwamba Mungu aje kuisaidia familia zetu. Maana anasema mstari wa 4 ukisoma anasema, ikumbukeni torati ya Musa mtumishi wangu niliyoamuru huko Horebu kwa ajili ya Israeli wote na amri na hukumu. Angalieni, nitapelekea Eliya nabii kabla ijaja siku ya Bwana iliyokuu na ya kuogofya, naye atageuza mioyo ya baba iwaelekee watoto wao na mioyo ya watoto iwaelekee baba zao, ili nisije nikaipiga dunia na laana. Kwa hiyo tuko kukukumbusha ndugu mtazamaji, mapenzi ya Mungu juu ya familia. Mungu anaipenda familia. Ndio maana katika Zaburi ya 133 anasema, tazama jinsi ilivyo vema na ya kupendeza ndugu wakae pamoja na kwa umoja. Kumbe katika kukaa kwa umoja kama familia, katika kufundishana, katika kukaa katika kumcha Mungu na kumtafuta Mungu, kuna kitu kinachoumbika ndani yetu. Mungu anaenda kuachilia baraka ambazo anasema aliamuru zianzie katika ngazi ya familia, sio ngazi ya taifa, sio ngazi ya kazi, ngazi ya familia. Kwa sababu utabarikiwa kuanzia ngazi ya familia. Ndio maana katika baraka Mungu alizoamuru anasema utabarikiwa mashambani, utabarikiwa, utabarikiwa kapu lako na kadhalika. Lakini katika hiyo Zaburi anasema tazama jinsi ilivyo vema na ya kupendeza ndugu wakae pamoja na kwa umoja. Ni kama mafuta mazuri kichwani yashukayo ndevuni mwa Haruni, yashukayo mpaka upindo wa mavazi yake, kama umande wa Hermoni ushukao mlimani pa Sayuni. Ndiko maana ndiko Bwana alikuamuru baraka, naam uzima hata milele. Uzima wa familia yako ni wewe kukaa katika umoja, kuwafundisha watoto wako wamjue Mungu, waambatane na Mungu, watembee katika sheria kweli za kupenda haki na hukumu, za kuambatana na neno la Mungu na kuishi sawasawa na neno la Mungu. Anasema ndipo utakapobarikiwa, ndipo utakapozidi sana, ndipo utakapoongezeka sana. Mungu wa mbinguni akubariki. Neema ya Yesu Kristo iwe pamoja nasi sote. Wakati tunaendelea kutafakari maneno hayo machache kwa muda mfupi, ni kuombe tu kwamba usiache kulike, usiache kushare, usiache kuambia na wenzako na marafiki na jamaa. Kama umebarikiwa, waambie jamani, kuna mambo mazuri, kwa sababu sisi familia tunasema Family Discipleship Ministry, wanafunzi katika familia, tuko kwa ajili ya kukumbusha, kukuonyesha dira, lakini wajibu ni wako kutekeleza. Maana wewe ndio umepewa watoto, na sisi tuko kukumbusha, kurejesha moyo wako kuelekea watoto wako, kurejesha moyo wa baba kuwapenda watoto wake, sio kuwatelekeza, kurejesha moyo wa mama kuelekea watoto wake na kuwapenda na kuwathamini na kuwatunza, kwa sababu tumepewa jukumu. Watoto ni zawadi, watoto ni baraka, watoto ni hazina, watoto ni watoto wa Mungu. Mungu wa mbinguni akubariki. Amen.